Yes, unayemwogopa kwenye section bado unaye on the MRC ni Tevida Mswahili. Welcome to Bona Story, sehemu ambayo waga tunajuzanaga yale mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend sana town na sehemu mbalimbali. Bana, za chini chini ambazo zinazoendelea hivi sasa ama zinazosemekana na wanazengo ni kuhusiana na ndugu yetu bidada Tunda. Tunafahamu kwamba Tunda alikuwa anatoka kimahusiano na mwanamuziki ambaye anafahamika kwa jina la Whozu, ambaye ni mdogo wake jamaa fulani hivi ambaye ni ginimbi mjini, anaitwa Frank Knows. Sasa huyu jamaa bwana Whozu ilikuwa inasemekana kwamba anatoka kimapenzi na Tunda, lakini mwisho wa siku kuna wanazengo wakasema kwamba Tunda na Whozu tayari penzi lao limesha break up kwa sababu hatuone wakipostiana kama zamani, wakiball kama zamani na vitu kama hizo. Sasa kama uliweza kutembelea kwenye page ya official Tunda masaa kadhaa hivi, kuna posti ambazo ameweza kuziposti huko kwenye Instagram yake, kwenye sehemu ambayo inaitwa Insta story pale. Aliposti kwanza Tunda kama yuko kwenye swimming pool hivi na jamaa fulani na mshikaji fulani hivi, ila aliweza tu kurekodi ile miguu ya huyo jamaa, ila kutuonesha sura wala kiwiliwili cha huyo jamaa, ila aliposti tu miguu ya huyo jamaa. Sasa watu wakanauliza ni mshikaji gani au ndiye baba wa huyu mtoto na vitu kama hizo. Lakini ukizidi kuziangalia hizo posti zake ambazo ameweka kwenye Insta story, kuna zingine zinamuonesha yeye, lakini mwisho wa siku kuna picha ambayo ya pili kutoka mwisho ambayo inamuonesha bidada Tunda akiwa na bwana Whozu kwenye pozi fulani hivi la kimahaba sana. Sasa wanazengo wakawa wananiuliza, Mswahili, hii imekaaje? Ni kweli bidada bado itakuwa yuko na Whozu, na hii mimba ambayo inasemekana inaweza ikawa ya Whozu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunajua yeye Tunda mwenyewe bado hajafunguka kwamba baba wa mtoto ni nani, na Tunda bado hajathibitisha kama ni kweli anasema kwamba yeye ni mjamzito au ni tumbo lake tu la kawaida. Sasa wanazengo wanasema kwamba bidada sasa hivi ni mama kijacho, na hizo ndo ambazo zinazosemekana, lakini yeye mwenyewe bado hajatuthibitishia kama ni kweli, kwa sababu tulimwona pia hata kwenye baby shower ya Ambalulu Tunda alikuwepo pale, lakini kivazi alichovalia kinaonesha kabisa kwamba Tunda sasa hivi ni mama kijacho, na tuliona alikuwa anapasua yale maputo ambayo baada ya baby shower ya Ambalulu kuisha, Tunda akaenda kwenye yale maputo ambayo alikuwa amepambwa akawa anapasua pasua. Kwa hiyo hatuelewi ni kwa nini alikuwa anafanya vile, au ni michezo tu ambayo yeye anaipenda, ama alikuwa na yeye anafurahi kwamba next time inaweza ikawa ni baby shower yake na vitu kama hizo. Sasa hatuelewi hilo. Ila bwana msemaji wa mji, watu wengi wanaopenda kumuitaga hivyo, anaitwa Aristote. Kuna video clip ambayo ameweza kuiposti kwenye Instagram yake ikimuonesha bwana Whozu akiwa kama wako club hivi akila zake shisha. Sasa maneno ambayo alikuwa anazungumza Aristote, sasa wanazengo ndo wakawa wanasema, wakawa wanaunganisha dot ambazo tuliona kule kwenye page ya Tunda kwamba aliweka Insta story kwamba picha yake yeye na Whozu. Alafu huku kitu ambacho anachozungumza Aristote anasema baba kijacho. Kwa hiyo watu wakawa wanaunganisha dot, anasema kwamba huenda Whozu ndo akawa baba wa huo ujauzito ambao wa caption Tunda na vitu kama hizo. Kwa hiyo wewe mtazamaji wangu ambaye unanitazama na kunisikiliza kupitia Bona TV, una lipi la kuniambia? Je, haya yanayosemekana mjini ni kweli au ndo drama ambazo tunazisubiri mwisho wa siku unashangaa baba mtoto anakuwa mwingine? Kwa hiyo Whozu hajasema kwamba yeye ni baba rasmi wa baba mtoto wa huo ujauzito wa bidada Tunda, wala Tunda mwenyewe hajathibitisha, ila wanazengo tu wameamua kuunganisha dot, na mimi nikaona hii story, kwa nini nisiwajuze wanangu huko kwenye mitandao ya kijamii? Wanalipi la kuniambia? Wanalipi la kuzungumza kuhusiana na hili? Drop your comment, ila usiache kusubscribe kule YouTube, usiache kucomment na kulike pia.